Ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ya akiwa location yake hapa inasoma Julius Nyerere International Airport.
Yep. Sielekea wapi? Wa mikoani tu anazurula. Anazunguka zunguka Tanzania, anaenda wapi? Tabora huko. Anageuka tena nyumbani Dar es Salaam. Au umeenda tu kupiga picha afu na kurudi. Au umeweka tu location. Kwa vizuri bana, wasanii wetu hasa unajua hawataki kushindwa kitu.
E bwana, amemposti hapa Dylan, mtoto wake mpendwa kabisa huyu, kwenye akaunti yake ya Instagram ameposti hapo picha safi kama inavyoonekana.
Okay.
Mtoto akakuwa bwana.
Kashakuwa sasa hivi yani. Kakua miaka 5 eh? Miaka 4 sasa hivi anaenda watano. Kashakuwa mkubwa sasa hivi. Kakubwa kijana, katoto nini, kako freshi, kenye afya, kapole kenyewe. Haya, hatari mno. Mtoto wa Simba.
Ya mtoto wa Simba huyo ameposti bwana hapo picha, alafu nakuja tunakusema kwamba D Dylan is saying hi.
Tunawasalimia.
Is saying hi.
Anapostiki mara moja moja sana watoto wake.
Ya makorokocho akaja akasema miguu kama ya babake. Sasa mtu amevaa viatu.
Katika vitu ambavyo havifai mwanaume kuwa, yani miguu kama nini, yani vitu ambavyo havionekani kwa haraka haraka, eti mtu anaweza kufananisha mtoto, ni mtoto kafanana na miguu kama ya kwako, si bora vitu ambavyo vinaonekana basi hata msema ya kabisa yani si sura ya kwako kabisa, yani pua kama yani si imefanana kabisa, lakini miguu, mikono, kifua kama cha kwako si oh, ni inakuwa ni sababu ndogo ndogo sana. Kwani msiseme hata masikio, masikio kama babake, eti miguu kama babake. Haya ni jambo zuri pia.
Alafu mtu amevaa viatu.
Miguu labda miembamba nini, ama miguu labda kupinda pinda nini kidogo kama babake.
Sasa kwamba na dental formula ni ya babake, na pia kutembea handsome na urefu ni mama yake. Handsome na urefu ni mama yake. Kwa na dental formula ni babake, yani mpangilio wa meno ni wa babake pia na kutembea.
Mpangilio wa meno kama babake.
Lakini handsome na urefu ni wa mama yake.
Kwa vitu vidogo vidogo sana meno, umeangalia meno ya Mondi ya ile jinsi hivyo mpangilio wa meno ulivyokaa si nini yanafanania na baba.
Etu ile dental formula ni mpangilio
Haya, sisi hatutaki sababu ndogo ndogo hizo. Sisi tunachoamini ni mtoto wa Diamond, kwa hiyo mnatafuta sababu za kufananisha vitu ili waonekane ni mtoto wa Mondi. Ni wa Mondi, hamna mtu anayewapinga, inajulikana hivyo. Lakini
Huyu sasa kwamba babake yupi lakini jamani? Kwa sababu kwamba basi si babake jamani. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeona nikawa namtafuta ambaye amekiona nilichokiona. Yaani kila kitu mtoto ni babake. Kwa sababu kwamba haina shida, pole. Huyu hapo mwingine anasema kwamba hadi mikono jamani ni babake mtupu.
yeah, si kabisa yeye.
Sasa anaandika hivyo alafu anacheka kwa nini?
Si hawaamini, yani hawajiamini yani wenyewe wanachokiandika. So walio wengi Dylan hajafanana babake. Hata ukimwangalia tu hajafanana babake Diamond, hajafanana kabisa. Kwa hiyo wanakuwa wanahisi kama vile wanaandika hivyo kama vile wana jokes yani kwamba hivi hadi vidole vya miguuni hadi si nini kama babake. So ni sababu za msingi. Ni babake, lakini sasa kwanza kufananisha vitu vidogo vidogo, sisi tunajua ni babake tu.
Karema Story akaja akasema he, kamekuwa bwana. Kwa sababu kwamba huyu mtoto sio wa Diamond kabisa. Jamani. Ni wa nani? Wa kwako?
Wa Hamisa Mobetto.
Sasa kwamba kwa hiyo wa kwako sasa eti. Sasa kwamba nauza kamba za kujinyongea ni nyororo na laini, hazichubui shingo kamwe. Sasa kwamba ni handsome. Sasa kwamba hi Mr Handsome. Sasa kwamba hi Dylan. Sasa kwamba tumekuzaje? Sasa kwamba hongera mama, umekuza bwana. Kwa sababu kwamba nimekutana na mtu. Kwa sababu kwamba hi baba Micha. Sasa kwamba kama unampenda unapenda meme. Okay. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram ya Dylan, utakuta pia ameposti picha.
Okay.
Na hii hapo ukiangalia toka tarehe 16 Agosti,
Kwa siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kitu kama vile.
siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa mpaka leo anakuja ndo kuposti na kusema happy new year Instafam.
Yeah, yes, sio mtu wa kuposti sana.
Hapendi
Hamisa, Tanasha ni watu ambao hawapendi kuwa wana post mara kwa mara watoto wao, yani hawataki hizo mambo.
napendelea kumwanika mtoto wake sana.
Kumexpose hivyo kwa sababu wanahofia huenda mtoto asije akawa asiwe mpenzi wa mitandao. Halafu sisi ndio tushamweka mtandaoni sana, kila siku mtandaoni mtandaoni, inakuwa sio poa, haipendezi. Hataki hizo mambo.
Akaposti video hapa alafu nakuja na kusema kwamba mama is taking me somewhere nice. Sasa Mama Mobeto akaja akasema mtu mrefu babake Hamisa Mobeto.
Mtu mrefu babake Hamisa Mobeto. Okay.
Kwa baba katoto ni kamtu karefu kama babake.
Karefu. Karefu sana Okay. Hamisa Mobeto.
Kwa sababu kwamba huyu mtoto ana miguu kutoka kwa babake kabisa. Kwa sababu kwamba miguu ya babake kabisa, hata jinsi ambavyo anatembea, nampenda sana huyu mtoto. Kwa sababu kwamba anatembea kama Diamond I say. Kwa sababu kwamba anavyotembea kama Diamond. Kwa sababu kwamba amekaa superstar sana. Kwa sababu kwamba ndio Diamond, hiyo miguu ni ya Diamond mtupu. Kwa sababu kwamba babake baby ya Jaguar kabisa huyu mtoto. Anachanganyikana wote.
Babake mtupu. Sasa wasemi unasema babake mtupu, huenda ndio Jaguar huyo au nani? Miguu ya babake mtupu. Nani sasa Mondi au wanaosemaga Jaguar? Miguu ya babake mtupu. Day Dylan.
Ukisikia miguu ya babake mitupu maana yake ni Diamond. Ukisikia miguu ya babake mitupu ni Diamond.
Ni Diamond. Mikono ya babake mtupu Mondi. Bana, sisi tunachojua ni mtoto wetu bana, sisi au mengine hatutaki kujua. Hayo mengine mnaosemaga kila mtu mambo ya utimtimu. Kwanza mambo ya utimu itakuwa yaishie mwaka 2021. Sina shangaa mwaka huu bado watu wanabeba mambo ya ajabu ajabu, nini wanatembea wanaishi nayo. Sio poa. Tunataka tuishi
ya kwamba hii sasa hivi ni dunia nyingine.
2022, siku zinaenda hivyo yani, lakini bado watu wanataka kuishi na mambo ya ajabu ajabu. Wanataka kuendelea kuna mambo ya zamani ya mwaka 2021, 20, 19, 18, 17 huko shapita hayo.
Kwa sababu kwamba happy new year handsome boy. Kwa sababu kwamba kazuri sana kama mama yake. Kwa sababu kwamba such a handsome king. Kwa sababu kwamba happy new year bomb. Kwa sababu kwamba happy new year from 254. Kwa sababu kwamba happy new year to you cute. Kwa sababu kwamba mashallah katoto chetu jamani tumekuza bwana. Ulitume la matumizi brother.
Ni mtoto wetu amekuwa. Unafikiri hapa akiomba msaada anapewa, sema sababu ana baba yupo anajiweza. Kwa hiyo ndo maana hawezi kuomba misaada kusaidiwa kulea mtoto. Ila kama ikishindikana akaomba misaada, Watanzania wakarimu sana, buku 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 mbili hivi wakitoa tu 500 kwa buku buku umeshapata milioni zao kama.
Kwa ndio maana tunajivunia.
Ni mtoto wetu huyo. Mtoto wetu kabisa, damu yetu.
Bwana, weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.